Kuomba Mheshimiwa Jesca, kama Mwenyezi Mungu atakupa ridhaa, naomba Jesca uweze kuchukua fomu uweze kutusaidia katika Mkalama yetu, maana nimekiona kitu ambacho unacho. Matendo yako ya huruma ndiyo yanayonishawishi mimi. CCM oye!
Mama, naomba utusaidie. Naomba, tunataka tuandamane tukachukue fomu kwa ajili yako. Tutakuchangia sisi wakina mama. Mama oye!
Kwanza mimi binafsi kipekee nampenda sana, maana miradi anayeifanya ni miradi ya utekelezaji, anapenda watu, habagui mtu, anapenda vilema, maendeleo. Nina uhakika kama Jesca David Kishoa atagombea na awe mbunge, Mkalama itapanda sana.
Hivi hata wasaidizi wangu Hosea, Hamisi na Chazi hamkunitonya kwamba kuna kitu hichi kitafanyika kwenye mkutano. Nyie ni wasaliti. Eh? Lakini hata mwenyekiti wa kijiji nimekuja ofisini kwako hujaniambia ndugu yangu. Mimi nakutana hapa na ombi ambalo kwa kweli ni ombi zito. Ni ombi zito. Sasa naomba niwaambie kitu kuhusiana na ombi hili. Mko tayari? Mko tayari kusikia? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Waone mlivyotulia kusikia nasema. Sawa, sasa iko hivi. Ndugu zangu wana Mkalama, kuhusiana na swala la kuniomba kugombea jimbo la Iramba Mashariki, wilaya ya Mkalama, naomba niwaambie kama ifuatavyo. Mimi ninajua mmenipa jukumu zito sana. Ubunge sio kitu rahisi, hasa kama una dhamira ya dhati ya kutumikia wananchi. Sio jukumu jepesi. Mnanipa jukumu zito. Nyinyi mmenizaa, mmenilea na mpaka niko hapa. Nataka niwahakikishie ya kwamba nimepokea ujumbe wenu, nimeuelewa vizuri na ninawahakikishia sitapuuza agizo hili la wananchi kutoka Mkalama. Ninakwenda kuchukua fomu na kugombea jimbo la Iramba Mashariki. Wangapi wanasema gombea? Wangapi wanasema gombea? Kuna mtu hapa ananiongeleza anasema umesema utagombea lakini kwa chama gani? Hilo swali la peke yake au la wote? La peke yake au la wote? Mnataka niseme hapa hapa? Nipasue jibu? Nyie wakorofi. Eh? Niseme? Ninakwenda kugombea jimbo la Iramba Mashariki kupitia chama